Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillah. Sheikh, nashukuru kwa ulivyotueleza. Nadhani ili niweke swali langu sawa, nadhani kutokea Answari mwaka 1987 ndio kuliwaka kweli kweli Answari. Wakati huo tulikuwa na mashehe wetu wakatupa kauli moja, hawa watu waliokuja hawa hawampendi Mtume, alafu hawana elimu. Tukakamata kwamba hawa wenye kuja kufungisha vidole na wanafungia kwenye kifua, tunaambiwa kwa sababu wanaogopa mavi yako tumboni. Tukawa sasa tumekaa kwenye itikadi ya mashehe wetu kwamba hawa hawana elimu. Tukashindwa kuelewa jamia ni kitu gani. Kumbe jamia degree, hawa ni kutuambia hawa ni elimu, hawana degree. Okay. Sasa Allah akatunusuru. Baadhi ya wazee tukagofoka kwenye bidaa, tukagofoka kwenye bidaa, tukaingia kwenye suna na sara safi na kwenda vizuri. Hafla imekolea vizuri sana, imekolea vizuri, Uislamu umetakata, wanafahamika. Zamani ukiona ndevu ni ya banyani tu, lakini si ya mwanamke ya Muislamu. Siku hizi Waislamu wana sunna ya ndevu kama sasa. Wale masheha waliokuja mara ya kwanza wakafanya kazi kubwa. Anatokea mwanafunzi aliyesoma kwake, anasimama msikitini, ana mradi, anasema redio fulani msisikilize, redio Imani msisikilize. Sasa watu wanafikiria sasa kuna redio zinapiga muziki na Imani. Sasa huyu mwana sunna kasimama, ana ndevu kama mimi, kilemba kama mimi, nusu kama mimi. Sasa anapiga huyu ni nani? Sasa wakatokea mvurugano. Wakatumia kauli ile ile walikuwa wanatumia wale mashehe kwamba hawa hawana elimu. Wanasema waalimu wao hawana elimu. Yaani hao walioleta sunna ikashamiri sawa sawa, ikawa imeshika na Uislamu kuonekana, hawa wanawarai kwamba hawana elimu. Na ukimtafsiri anasema hawana elimu, hana punje elimu anayemsema. Sasa tumerudi katika kutukanana, tumerudi katika kusemana. Sasa wazee kama sisi hatuathiriki, lakini una mimi na watoto 7 na watoto 5. Hawa watoto wote hawa watakumbana na hiyo kadhia, kwa sababu walidhania sunna imekuja kuja, sunna imekuja kwa shida. Sasa sisi tunafahamu sunna imekuja. Hawa watoto wanakutana na hawa mashehe wa aina hiyo, wanawaharibu. Matokeo yake wanapita hata salamu, heshima inakuwa mbovu, wala hawako kisuna wala hawako kinini. Sasa naomba kitu moja, shehe wangu, hivi nyewe mashehe mnaojua haki sana, watanusurikaje hawa watoto wetu bana? Yakipita mbele yako kama kondoo wameinama namna hiyo, wanasema ni salafia, yaani wao wako peponi tu saa zote, nyinyi ndio mko motoni. Sasa shekhe, hali gani hii? Naomba utueleze kidogo, kwa sababu sisi wazee tunapata taabu. Inshallah.
Na pengine mzee wangu nikuulize, je, wao wanasema wako peponi,
Naam. Maana wao wanasema manhaji ya kutukana ya kuradi ndio sahihi,
lakini hawajasema sisi tuko peponi?
na mwingine wao wamesema kabisa ni watu wa peponi, kama utaingia huko ni shida. Naam. Na wanaweza kuambia, wanaweza kukupa bashiria kwamba unaingia motoni.
Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasul. Nafikiri mmemsikia mzee kaongea katika hali ya huzuni na hisia zaidi. Bado tunarudi kwenye swali alilouliza ndugu yetu kwamba je, tutaongelea watu pasi na kuelezea hoja? Jawabu inabakia vile vile kwamba lazima hoja kwanza ipatikane. Wewe umesimamia wapi? Kwa majibu kwa hoja hii, yeyote atakayekurupuka kutukana watu pasi na kutengeneza hoja au kumfikishia yule mtu juu ya lile, pengine yeye amefahamu vibaya, amefahamu makosa, taban huyu atakuwa katika ujinga, elimu yake itakuwa haina manufaa, ina asili ya ujahali, kwa sababu alilmu shajaratun likulli khair, elimu ndio mti wenye matunda na ndio wenye khair. Waljahlu, na ujinga, shajaratun likulli shar, ndio mti ambao una kila shari. Wa Imamuna Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah anasema, idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi as-sukut. Anapoongea mjinga usimjibu, jibu zuri kwa mjinga ni kunyamaza. Alhasil, kijana ambaye ni mwanafunzi, yatakallam bimuallimihi au biustadhihi, anaongea juu ya mwalimu wake. Kidini hakuna ubaya kijana au mwanafunzi kuelezea juu ya mafuhumu mbovu za mwalimu wake, lakini tunarudi kule, amemfikishia, amemlingania pale ambapo anaona mafuhumu ya mwalimu wake ni mbovu. Mathalan, mfano tumesoma kipindi hicho kwa walimu wengine ni walimu wapiga dufu, na pengine wametufundisha kufanya hitima, unafanya fanyeje na nini. Haiwi vibaya mimi kumsema huyu mwalimu kama nimemfikishia na anaendelea kurudi, mimi mwanafunzi kusema jamani, huyu mwalimu sawa katufundisha tumeweza kwamba ukiwa na nini, lakini ana makosa kadha wa kadha, kwa sharti awe yeye kataa. Lakini kuna mafahimu, ufahamu ambao mwalimu wake au shekhe wake yeye amefahamu hivi na mwalimu na mwanafunzi kafahamu hivi, fahuna yajibu ihtiram. Hapa inatakiwa ihtiram, yani heshima. Ni lazima uheshimu mawqif ya mwalimu wako. Kuna watu ambao kawategemea min alulama, katika wanachuoni, na mawqifi yako wewe pia kuna watu umewategemea. Ama kutembea kwa kujionaona au kuinama kama walivyosema wewe kondoo, kama anainama kuogopa maas, fajaiz, hii inafaa, kwa sababu mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa uwingi wa mwendo wake ni kuinama chini, kuangalia chini. Thani, kama anainama kwamba lina nini hiyo, tabaan sukhriya, anapata madhambi. Na kama anatembea kwa kujigamba, sijui huyu atakuwa anapata manhaji gani, kwa sababu manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya ndani ya Qur'an ya Luqman, wala tusair khadda wala tamshi fil ardi marha, sio katembea kwa malingolingo. Sasa itakuwa ajib min ajaib, maajabu katika maajabu. Wewe tena unasema una msimamo, alafu tena unaingia katika shubuhat, unatembea kwa malingo tena. Qur'an tena kwako wewe unaonaje? Haifai. Ama rudud, radi za watu, kuwaradi tu watu ili mali kupata makundi na kuwatengulia heshima mashaikh, taban wana wizr, wana mizigo ya madhambi, wataenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu time nyingine shetani anakuchezea, hata kama pengine shekhe kwa sairi hana, wewe unatafuta tu talufu dawrani, unapinda pinda unapinda pinda mpaka umtengulie heshima shekhe. Si tumeona shekhe? Sasa huruma yako kwa watoto watakayekuja baada, mimi nikutoe shaka mzee, alhamdulillah, kila ulimwengu unapozidi kwenda elimu ndio inakuwa zaidi na zaidi, bali tu tuwanasihi talaba, tuwanasihi wanafunzi na vijana wanayokuja, wahakikishe mapenzi ya kumpenda shekhe wake yawe yanarandana na kitabu na sunna, asichupe mipaka, isiingie sasa mara ukabila, mara njia moja, mara sisi ni wahanga wa shekhe fulani, isiingie hivyo. Kwa sababu mingine mtu unakuta kwamba huyu kagombana shekhe fulani na huyu, mara wanakuwa awan, wanaungana, yule shekhe tunaona wote, tunaona wote, hawapendi la. Lakini shekhe mzee wangu, fahamu ya kuwa Matatizo ya hawa vijana yapo, lakini wamebeba hazina nzuri tu endapo watakuwa wazuri. Hazina nzuri mno, hawajaja na kitu kigeni, hazina nzuri mno, wamebeba hazina nzuri sana. Mapungufu yapo, yajibu an tusaha, lazima yarekebishwe. Sasa ikiwa hawatokubali kurekebishwa, wana nini wao kukataa kuwa na wao pengine katika watu wana uhisbi, wana umakundi? Lakini mimi nawadhania dhana nzuri, mimi msimamo wangu nawadhania dhana nzuri. Iondokane tabia tu kujiona wao ndio wao, hakuna alosoma isipokuwa wao, hakuna kadha wa kadha. Lakini wallahi kheri kubwa wanayo. Na hii ni mfano kama staili yako wewe uliosema kipindi fulani unanyosha una nini, unatikisa kidole, watu wanakuja mpaka wanakamata kile kidole, sio? Enzi hizo mlizoanza wazee wetu, watu wamfanya kazi kubwa, mashaka wamfanya kazi kubwa sana, mashaka wetu wamfanya kazi kubwa mno, kazi ambayo ndo hizi leo tupo hapa tunaswali na vitu vingine na mambo mengine, kheri kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala abariki tutana kheri yao. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiangalia picha ya marumbano ilivyoanza mwanzo na sasa hivi unakuta inafanana? Haifanani. Kumepoa kula, kumepoa. Na maana kama damu ile kuchemka, watu wanafahamu hapa tulikosea, hapa tulinini, hapa tulinini. Kwa hiyo ndugu yangu au mzee wangu, sisi tusitengeneze uadui zaidi. Sisi kama umemwona ni mbaya, basi wewe tengeneza uzuri zaidi, hakikisha aje kwako. Kama umeona mbaya, hakikisha aje kwako, kwa sababu salafu salih ridwanullahi alaihim walikuwa hawafurahi juu ya maasi ya mtu, walikuwa wanahuzunika, kwa nini huyu sijaweza kumlingania, kwa nini huyu sijaweza kumlingania. Hawakuwa wana kibri, akabir na vitu vingine. Kwa hiyo nimependa aniweke sawa hapo kwanza ule msimamo wangu na kuona kwamba mazingira shwari, hadithi wanayosoma wao ndio hadithi ambayo wewe umeisoma, mafuhumu ambayo wanaweza kuwa nayo wewe na ukawa na mafuhumu hiyo hiyo. Wanamtangaza Mtume Muhammad kwamba yeye ndio salafu wa kwanza, na wewe unafahamu hivyo. Yeye kaja kwenye sifa ya ana salafi, wewe ahli sunna, ndio hao hao. Yeye ghuraba na wewe firqatu mansur, ndio hao hao. Wewe najia na mwingine ni hao hao. Bas asma, majina tu. Huruma tuwe nayo. Ni kweli pale ambapo wanatenguliwa heshima wazee, tabani mtu ana wiziri wake, ana madhambi yake. Sisemi wanatenguliwa heshima wazee kama wazee tu, anatenguliwa heshima mtu katika haki ambayo anadhulumiwa, ana madhambi. Madamu nikishabaligh huyu, usimwite mtoto huyu, usimwite mtoto, kashabaligh huyu. Usama ibn Zaid ni mdogo kwa vile unaofahamu wewe, lakini kapewa uongozi. Kwa maana yawezekana kijana akawa kiongozi wenu, na yawezekana pia kiongozi ambaye alikuwa anajulikana pengine akawa na elimu ndogo naye akatanazal, wewe utatuongoza, yawezekana, yote yawezekana. Lakini kukurupuka, kuwatukana mashaikh pasi na sababu, biduni iqamati hujjat ilayhi, pasi na kuwafikishia hoja wao, hii dhulma, hii dhulma. Kwa hiyo mzee, tuombe dua, tunakoelekea sio kubaya, kuzuri. Naomba unifahamu hivyo. Wallahu a'la a'lam.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.